Sasa hii ni kampeni ya kidunia, lakini imegawanyika katika kila nchi pia inafanya. Rais ameunda baraza hili na lina wajumbe takribani 19. Bodi ya baraza hili ni wajumbe 19. Imeonekana jambo hili litumiwe nguvu, liwe serious kabisa, sio mambo ya mchezo, sio siasa siasa tena. Wamekabidhiwa watu makini, viongozi wetu wa dini. Tulio wengi tunasali ama kuwasikiliza hao viongozi wetu wa dini katika maeneo tunafanyia ibada. Kwa hiyo kampeni hii imeegemezwa kwa asilimia kubwa katika viongozi wa dini. Sasa sisi JAI ni taasisi kubwa miongoni mwa taasisi za dini hapa nchini Tanzania. Na kwa kuwa pia tuna mtandao mkubwa, na nyinyi mmeshuhudia hapa Ruangwa tumeanzisha tawi pia karibu mikoa 24, 25 sasa tupo. Katika mkoa wa Lindi tuna tawi letu, na tokea juzi tumezindua tawi hapa la JAI katika wilaya ya Ruangwa. Na sisi kama taasisi ya JAI tumekabidhiwa jukumu hili tuwafikishie ujumbe, na misikitini sisi ndio tunasimamia na maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wanapewa elimu sahihi kuhusiana na ugonjwa huu hatari wa malaria. Mkoa unaoongoza kwa vimelea na maambukizi ya malaria ni mkoa wa Tabora, una asilimia 23, na mkoa ambao una maambukizi madogo kabisa ya malaria hapa nchini kwetu ni mkoa wa Arusha. Lakini mikoa ambayo iko katika hatari na mkoa wa Lindi pia ni una malaria nyingi sana. Na mwisho niwaambie mama zangu, hapa sisi leo tumefanya kambi hii, tumeita ni Women Health Care, yani ni kambi maalum ya kuwapa huduma wa kina mama. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumejali kwa sababu mama akishalega ndani ya nyumba, nyumba inatetereka. Ndivyo sivyo? Ndivyo. Sasa tunajitahidi kuhakikisha afya za kina mama ziko sawa sawa, ili na sisi tukitoka. Lakini mama huyu ana hatari sana anapokuwa katika zoezi lake la kujifungua. Wakina mama wanapokuwa wajawazito, nyinyi ni mashahidi, mkienda kliniki mnapewa zile dawa za kinga, hata kama haumwi unatakiwa unywe zile SP, si ndio? Vile vidonge vya malaria unapewa, msiache kunywa. Hawakuonei, ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Usiseme mimi sina malaria, unapewa zile dawa, unafika nyumbani unaziweka mchagoni, unazitupa. Kunywa. Ukikutwa na malaria wakati wa zoezi lako lile la kudeliver, la kujifungua, ukawa na malaria, aidha unajua ama hujui, ni hatari sana kwako. Lakini mama mjamzito anatakiwa ajichunge sana kupata malaria, kwa sababu athari haishii kwako, inaenda moja kwa moja mpaka kwenye kile kiumbe kilicho tumboni. Ndio tunazaa watoto wana changamoto nyingi, lakini kumbe wewe mama ulikuwa unasumbuliwa na malaria za mara kwa mara. Kwa hiyo usikubali mama mjamzito kuwa unasumbuliwa na malaria, nenda hospitali upate tiba sahihi. Niwaombe kwamba tujumuike katika kampeni hii. Zero malaria inaanza na mimi. Zero malaria inaanza na wewe, lakini zero malaria inajumuisha sisi sote. Huwezi kusema unataka mwaka ikifikapo mwaka 2030 malaria iwe imepotea hali ya kuwa wewe hushiriki kwenye hii kampeni, haiwezekani. Kwa hiyo wote tujumuike katika hii kampeni kwa kila namna, ili lengo la serikali ifikapo mwaka 2030 malaria iwe imepotea. Inawezekana kabisa kwa kushirikiana sote.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.